Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Batu Bakongo bakuja tena Tanzania baada ya kufanyika jana draw ya ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya robo fainali. Simba ya Tanzania imepangwa tena na timu kutoka DR Congo kwa maana ya TP Mazembe. Karibu tuzungumzie draw hii. Mimi naitwa Elias Solomon, mwenzangu ni Chazi Abel. Watu walikuwa wanategemea Chazi Simba huenda angepangwa na Esperance baada ya kupangwa na TP Mazembe. Tuangalie sasa hii draw kwa ujumla.
Walikuwa wanategemea kwa maana ipi? Kwa sababu timu zilikuwa tatu. Walikuwa TP Mazembe, walikuwa Esperance pamoja na Wydad Casablanca. Sasa kutegemea ni hapo, kutegemea kwa maana ipi yani kwamba kwa sababu ni draw, labda kutegemeaje labda.
Watabiri, wazee wa mikeka.
Hao ni watabiri, lakini draw ina utaratibu wake. Of course ni kitu ambacho naweza nikasema ilikuwa ni kimetegemewa, kwa maana kwamba ilikuwa ni lazima Simba akutane na timu moja hapo kati ya hizo tatu, Esperance, Wydad Casablanca ya Morocco au TP Mazembe, na kwa bahati nzuri au mbaya, mimi niseme mimi ni bahati nzuri kwa sababu wanakutana na timu ambayo walishawahi kukutana nayo Simba miaka 8 iliyopita 2011. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitarajiwa kwamba ilikuwa ni lazima Simba akutane na timu moja wapo kati ya hizo tatu, na wamekuja kuangukia kwa TP Mazembe. Ni draw ambayo ni unajua kuna wakati unalazimika kufanya kitu ambacho kiko mbele yako. Hakukuwa na namna kwa Simba kukwepa kukutana na timu yoyote kati ya zile tatu, na imekuja kuangukia kwa TP Mazembe. TP ni timu nzuri na ni mechi ngumu sana kwa Simba kwa sababu wanakutana na timu yenye uzoefu wa mashindano, timu inayofahamu ladha ya kushinda ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, timu ambayo imepita mitego mingi mpaka yani inafahamu mitego mingi ya mashindano kama haya. Kwa hiyo ni ina experience, ina uzoefu wa kutosha. Lakini pia ni timu ambayo ina wachezaji wa daraja la juu. Unapozungumzia wachezaji wa TP Mazembe, maana yake unamtaja mtu kama Tresor Mabi Mputu, mchezaji ambaye ndiye mfungaji bora muda wote wa ligi ya mabingwa Afrika, amefunga magoli 56 tangu ameanza kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Unazungumzia mtu kama Elia Meshak ambaye ni striker tegemezi pia wa timu ya taifa DR Congo na pia TP Mazembe. Huyu Mputu pamoja na rekodi yake alionayo hiyo ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia ndo mfungaji tegemeo wa TP Mazembe katika mashindano haya. Mpaka sasa hivi amefunga mabao 5 na amehusika katika mabao 13 ambayo Mazembe ameyafunga. Amehusika yani mpaka sasa hivi Mputu amefunga mabao 5 na amepiga pasi 4 za mabao katika hatua ya makundi. Kwa hiyo unajaribu kuona ni aina gani ya mshambuliaji au mchezaji ambaye Simba wanakwenda kukutana naye na ana uzoefu wa namna gani. Lakini pia ni timu ambayo anajivunia uwepo wa mwalimu wao Kazembe Mihayo ambaye ameshawahi kushinda taji la ligi ya mabingwa akiwa kama mchezaji, lakini pia sasa hivi ni amekwenda kwa coach na tangu amefika pale amewezesha TP Mazembe kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2016. Kwa hiyo kwa ujumla ni draw ambayo inaiweka Simba katika mahali ambako inatakiwa ifahamu kwamba si sehemu nyepesi na si sehemu rahisi kwake. Ni kujipanga na kuhakikisha makosa ambayo yamewagharimu katika mechi zote zilizopita. Yani ni wakati wa Simba kujifanyia tathmini wao wenyewe na kufahamu makosa yao ambayo waliyafanya ili waweze kujipanga, vinginevyo wanaweza wakapata wakati mgumu katika michezo hii ya robo finali.
Chazi, niliwahi kuongea na kocha wa kikosi B cha Simba, Musa Hassan Mgosi, akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaisaidia Simba ni uzoefu wa wachezaji wao, kwa maana ya ukomavu walionao na kwa jumla ni experience ambayo wanayo. Ukiangalia mtu kama Meddie Kagere ana experience ya kutosha, Haruna Niyonzima, haya si mashindano mageni kwake. Unadhani uzoefu huu unaweza ukawasaidia kuhimili vishindo vya TP Mazembe?
Kuhimili vishindo ni jambo moja na kufanya vizuri ni jambo lingine. Unaweza ukahimili vishindo lakini bado ukashindwa kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Na kama nilivyokuambia, unamzungumzia mtu kama Haruna Niyonzima ambaye hajawahi kucheza hatua yani ya makundi ya ligi klabu bingwa Afrika. Hii ni mara yake ya kwanza, yani anafika robo finali. Lakini anakutana na Mputu ambaye ameshacheza finali ya TP ya klabu bingwa Afrika, ligi ya mabingwa Afrika zaidi ya mara 4.
Unazungumzia mtu kama Rainford Kalaba ambaye amecheza hadi finali ya kombe la Afrika, la mataifa Afrika. Unazungumzia mtu kama kina Nathan Sinkala wamecheza mashindano ya kombe la mataifa Afrika, wamecheza finali ligi ya mabingwa Afrika. Unajua yani ilivyo katika maisha hatuwezi kuwa sawa duniani kote, yani hatuwezi kuwa sawa. Yani inawezekana Haruna Niyonzima ni mzoefu, inawezekana Meddie Kagere ni wazoefu, lakini ni wazoefu kwa aina ya timu zingine, lakini si kwa kulinganisha na wachezaji wa TP Mazembe. Kwa hiyo bado kigezo cha uzoefu hakiwezi kuwabeba sana Simba kulinganisha na TP Mazembe, ingawa kinaweza kikawasaidia kwa namna fulani. Unapozungumzia yani jambo la msingi ni kujipanga wao wenyewe, kwa sababu uzoefu ni jambo, yani uzoefu upo, unaweza ukawa na uzoefu lakini wenzako wana uzoefu zaidi yako, na ndio matokeo yake unaweza ukajikuta unafanya kitu kosa dogo, lakini bado mwenzako akagundua kosa lako lilipo. Wewe kwa uzoefu wako ukajihisi kwa ile ngazi ya uzoefu ambao umefikia, ukaona kitu unachokifanya ni sahihi, lakini kumbe kuna mwenzako ambaye amefanya vizuri zaidi ya pale au ana uzoefu zaidi ya pale, akagundua mwanya au akauona mwanya katika kile ambacho ulikifanya umekiamini, akafanya akakuadhibu. Kwa hiyo hichi ndio kubwa. Unapozungumzia uzoefu, unapozungumzia uwezo wa mchezaji binafsi, ukizilinganisha Simba na Mazembe, Simba mzani umelalia kwa Mazembe. Yaani kiuhalisia ndio iko hivyo. Lakini jambo la msingi katika mechi kama hizi ni kujipanga. Unajua wanakwambia uzoefu unaweza ukawa jambo moja, kiwango cha mchezaji mmoja mmoja inaweza ikawa jambo lingine, lakini kufuzu ni zaidi wewe unavyojipanga. Unajua mpira sasa hivi unachezwa kwa mbinu. Ni kuwatazama wale wenzako wakoje na wanatumia mbinu zipi na ufanye nini ili kuwadhibiti. Lakini kulingana kusema kwamba advantage ya Simba kuelekea katika mechi ya timu ya mechi dhidi ya TP Mazembe au labda uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, si kitu, sidanganye Simba, tuiambie ukweli, inazidiwa na TP Mazembe na inaachwa mbali.
Home ground advantage iliyowasaidia Simba katika hatua ya makundi kwa maana ya kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, tofauti kidogo na hatua hii ambayo tunaiendea. Anacheza nyumbani, anaenda ugenini. Tuangalie namna ambavyo Simba alikuwa anapoteza ugenini kwa idadi kubwa ya mabao. Unadhani wanatakiwa kubadilika kwa kiasi gani ili kuweza kufanya vizuri katika hatua hii?
Niliwaona Simba katika mchezo dhidi ya JS Saoura ambao walifungwa mabao 2-0. Wanaonekana kubadilika. Yaani wanaonekana taratibu, yani kosa mimi nacho ambacho Simba inanipa hofu ni kitu kimoja, kwamba mabadiliko yake yamekuwa ya taratibu. Yaani unajua kwa timu unapofika katika hatua kama hii, yaani katika mashindano kama ya Ligi ya Mabingwa Afrika unapoingia hatua ya makundi kwa mfano, ni mashindano ambayo hatua zile hazipishani kwa muda mrefu. Yaani unapozungumzia hatua ya makundi unaona kama hivi hatua ya makundi imemalizika leo tarehe 16, tayari una siku 15 za kujiandaa kwa ajili ya hatua ya nini? Ya robo finali. Yaani ni mechi ambazo hazipishani. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mabadiliko ya haraka ya mbinu kama unaona tatizo liko sehemu fulani. Sasa Simba walifungwa mabao 5 katika mchezo dhidi ya AS Vita. Na changamoto kubwa kwao ilikuwa ni upande wa marking, ukabaji. Magoli yote 5 ambayo Simba walifungwa ni matokeo ya Simba kuwapa uhuru wachezaji wa AS Vita kufanya kile wanachokitaka. Lakini kana kwamba haitoshi, siku 5 baadaye au siku 6 baadaye wakaenda kucheza na Al Ahly. Aina ile ile ya makosa ikaja kujirudia. Lakini baada ya kupata muda mrefu, lakini ikarudi nyumbani ikapata matokeo dhidi ya Al Ahly na ikapita muda kidogo ndio ikaja kucheza na JS Saoura. Tuliona kidogo imeimarika. Wakafungwa idadi ndogo ya mabao, lakini hata hivyo tuliona Simba walikuwa katika wakati mgumu. Saoura walishambulia sana, ingawa walikosa tu ile ubunifu katika eneo lao la mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha wachezaji wa Simba kwanza wanakuwa na stamina ya kutosha, wanakuwa na endurance ile hali ya kuhimili pressure ya timu pinzani, lakini pia kutofanya makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya. Unajua mechi kama hizi unatakiwa ni bora usipate bao, lakini usiruhusu mabao ya kizembe, kwa sababu bao lolote ambalo waliruhusu linakuweka katika wakati mgumu kusonga mbele.
Ratiba inaonyesha Simba ataanzia nyumbani na mchezo unaweza kucheza kati ya Aprili 5 au 6 hapa katikati. Simba anaanzia nyumbani. Kuanzia nyumbani kwa Simba unakuzungumziaje?
Ni faida ya Simba, itawajenga kisaikolojia, kwa sababu wana rekodi nzuri pindi wanapocheza nyumbani, na TP Mazembe hawana rekodi nzuri pindi wanapocheza ugenini. Kwa hiyo maana yake TP Mazembe watakuja wakiwa na hofu ya Simba.
Yani ya hofu ya eneo ambalo wanakwenda kucheza, wakati huo Simba atakuwa katika hali nzuri ya kisaikolojia. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni faida kwa Simba kama wataitumia vizuri, wanaweza wakapata matokeo. Unajua kulinda kitu ulichonacho ni kazi rahisi kuliko kutafuta kitu ambacho hauna. Kwa hiyo inawezekana kama Simba watatumia vizuri karata zao, watachanga vizuri na wataendeleza na ile rekodi wakibebwa na rekodi nao na saikolojia ya kufanya vizuri nyumbani, inaweza ikawa ni faida kwao. Alafu baada hapo waende wakaangalia nini wanakwenda kukifanya Lubumbashi. Mazembe si kama haifungiki, wala Mazembe sio kwamba ni timu ambayo ina special namna hiyo. Lakini ni kitu kikubwa kwa Simba ni kuhakikisha aina mabao ambayo tumekuja tumeyaona katika siku za karibuni, kina Meddie Kagere wanayakosa, akina John Bocco wanayakosa. Unapocheza na timu kama TP Mazembe, unatakiwa ndani ya akili yako ujitune kwamba kosa hili ndio litakalokuja kunigharimu kwenye mechi ya marudiano au litakuja kunigharimu pindi wenzangu wakipata nafasi. Nadhani kikosi kilichocheza na mechi ya mwisho dhidi ya AS Vita hapa Dar es Salaam kisio na mabadiliko makubwa zaidi ni kumwanzisha Jonas Mkude instead ya badala ya mtu kama Mzamiru Yassin.
Mwenzangu alikuwa ni Charles Abel, mimi naitwa Elia Solomon. Asante kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunafikia tamati, lakini pia una nafasi ya kutoa comment kuhusiana na hiki ambacho umekisikia. Una mtizamo upi tofauti na huu ambao ameuzungumzia hapa Charles Abel?